Promover TV, a home of testimonies.
Ni sawasawa na mchungaji kuwa mshabiki kindakindaki wa timu ya mpira. Mchungaji unanunua hadi jezi ya Yanga. Mchungaji una jezi ya Simba. Unatangaza kabisa, makoro yameolewa, makoro yameolewa. We pastor, ni kiwango cha chini sana cha maisha ya rohoni ya Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea siku moja, nilialikwa kwenye kongamano la CS jimbo fulani. Wakawa wanamwambia askofu kwamba tumeadhimia kwenye mpango mkakati wa mwakani kuvuna watu kwa wingi kupitia timu za mpira. Nilijikuta hapa panawaka. Wa TAG mnielewe, timu za mpira hazivuni, haziokoi watu, hazivuni. Ila nyinyi ndio mtavunwa, kwa sababu investment ya mpira haiko na Roho Mtakatifu, iko makaburini kuita mizimu. Hiyo mechi mnayoiona wanacheza wanafungana, walicheza juzi kwanza, walivunja mayai. Kuna listi ya watu wanaokufa iliwekwa. Kuna madawa ya kienyeji uwanjani. Wewe utuletee kweli eti tutavuna watu? Hebu msitutanie basi. Bwana asifiwe. Ngoja nikudadavulie kitu uelewe. Bwana asifiwe sana. Aya, tuseme TAG ina timu. Timu gani sijui tuiite? Tuipe jina tu, tuipe jina hapa timu yetu ya TAG. Mbona majibu yamekuwa mengi? Wazo eti? Huyo amesema neno zuri, Wazo FC. Wazo FC eti Sasa Wazo FC inaenda kucheza na Yanga Sports Club sijui Young Africa, si ndio? Hawa wana Yanga wana kamati ya ufundi ambayo ndani ya kamati kuna waganga wa kienyeji, wanamchola rada anaye mwenye torch ambaye kabla muanze mechi anawamulika wachezaji wote wa Wazo FC. Mechi ni kesho kutwa, anaenda na wachezaji kuoga dawa, anatoa kafara, anampa kapteni na kocha maelekezo. Mechi ni saa ngapi? Wanaenda kukagua uwanja. Unajua kukagua? Ninyi mmeangalia hata juzi nilikuwa nafuatilia wana Yanga wamehama kutoka kwenye uwanja wa Azam kwenda uwanja gani kule? KMC, si ndio? Walichokifanya juzi ukuona? Wanakunywa maji wanatema fu, na mengine wanamwaga. Maji yametoka wapi? Unafikiri ni ya kisimani? Sio ya kisimani, ni maelekezo ambayo ni yametoka kwa mganga, ili mechi itakayoingia uwanjani pale wao washinde. Sasa swali, Wazo FC ya TAG, unataka kuniambia mtafunga na kuomba mpate magoli? Baba mwangalizi, utapata goli kwa maombi? Yaani Roho Mtakatifu aache kuponya watu aje akupe magoli? Wewe acha basi. Unanielewa eh? Bwana asifiwe. Matokeo yake sasa, sisi kipawa chetu ni Biblia. Tunaweka Biblia pembeni, tunaenda kupambana Na wapagani waliotoka kumwaga maji uwanjani, wenye tochi na kamati ya ufundi. Ndugu yangu, tutarajie nini? Ni wana wa Israeli walipoacha sanduku la agano Shilo, wakaenda kupigana na Wafilisti bila sanduku. Kilichotokea, wanajeshi 4,000 wa kwanza wakadedi. Walivyofuata sanduku la agano kwenda kurudia, 36,000 wote chini, wakakimbiana na sanduku likakamatwa. Na waomba tusijifananishe na dunia. Tusijifananishe na dunia. Kuna njia moja tu ya kuwaleta watu kwa Yesu. Yesu aliiacha. Tena ni mbili. Ya kwanza, enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atafanyeje? Hatuwakomandi lazima muokoke, ila tunawahubiri. Ukiokoka tunafurahi, hutaki kuokoka tumenawa, utajijua mwenyewe. Lakini njia ya pili ya kuwaleta watu kwa Yesu, enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Utamfundisha mpira mpagani? Naomba tuelewe tu uzuri, nyie baba zetu mnajua kabisa mmeokoka zamani, na mlipopokea wokovu kabla sisi vijana hatujawepo, mipira kwani mliicheza? Kwa hiyo naomba siezi, hata kama hapa mpo mnielewe, naomba niwashauri, ondoeni huo mpango, tafuteni kitu kingine cha kuvuna watu. Ondoeni mpira, na washauri kwa upendo, na washauri, msipoiondoa mtakuja kunikumbuka mtakapotolewa kafara. Maana najua hamwendi kufunga, mnaenda kufungwa na kuliwa. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo huwa mimi nikiona mchungaji anakuwa, nilienda baba katibu wa section, nilifika jimbo fulani nikakutaga askofu wa jimbo ni mwana Yanga, akavaa kwanza t-shirt ya Yanga madhabahuni, na mimi ndo mgeni hapo, sijahubiri. Alikuwa anachangiza changizo la vyombo, akabeti mbuzi Yanga huku Yanga huku Simba, akaweka mbuzi beti. Ilikuwa siku hiyo ni mechi ya Simba na Yanga, walichezea Kigoma. Yanga ikafungwa kagoli kamoja na Simba. Hiyo Jumapili hiyo, ukigugo tu utaigona. Nilikuwa mimi na semina kwenye hilo jimbo la huyo askofu. Akaweka mbuzi katikati na akawa mwana Yanga. Wana Simba wakawepo. Mpira, yani ibada ya jioni haikufanyika. Ila tukakubaliana kwamba saa 12 tuende kanisani, walioshinda wachukue mbuzi yao. Kwa hiyo ibada ya jioni waumini wote, ibada iliahirishwa, wa TAG wakaenda kwenye mpira kuangalia Yanga na Simba dabi. Wameangalia Simba ikawafunga Yanga kagoli kamoja. Halafu bishop ni Yanga. Wewe mziki uliotokea, atakubali kuachia mbuzi? Pakatokea ugomvi, nusu kanisa lisambaratike. Ilikuwa vurugu. Mwisho vurugu ilipopea ikabidi aje mwenyewe akasemaje, munisamehe tu watu wa Mungu, shetani alitaka kujiinua. Nikamwambia hamna baba, wewe ndiye ulimuinua wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba katika jina la Yesu, ukitaka madhabahu ya Mungu iwe imara ndani yako, jiondolee mwenyewe hivyo vidude vidude. Ondoa. Ondoa. Kama ni Mungu tumfate, maana tumeamua kumfata. Kama ni adui ukiamua kumfata, toka kwetu. Toka kwetu.
Bwana atusaidie. Sisi tuna misimamo hiyo na TAG bado ina misimamo. Hatuwezi kukubali kuharibikiwa. Nikikuona unapotea na kuchana kwamba hapa umelong out, rudi, achana na hiyo njia. Kwa nini? Usipoacha utakufa. Na Mkristo yeyote unisikie, hatukujengwa kwenye upagani. Yaani mchungaji akiwa mnywa kahawa, akiwa mcheza kamari ya karata, drafti, bao, wakubeti mipira Simba, Yanga, sijui nani Barcelona, sijui Real Madrid, Manchester, ni sawasawa na binti anayechumbiwa na mpagani akasema akinioa ataokoka, ambapo matokeo badala ya aje aokoke, wewe ndiyo utatoka kanisani. Kwa hiyo hapo tusipokuwa makini tukapaziba kabisa, udhaifu wa imani hauondoki. Adui atatupata, adui atatupata. Na ili adui asitupate, tuviondoe. Amen. Bwana sifiwe. Nimesema kwenye TAG maana niko humo, ni kwetu. Na nilikuta huko CS walitaka kuvuna kwa njia ya mpira. Ndio maana ninagongelea hapo kwamba tuviondoe hivyo vitu ili Roho Mtakatifu atusaidie. Bwana asifiwe.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.